Nitamtoa wapi kama huyu yote tata? Nitamtoa wapi huyu Reshadai? Mungu, umetuletea mtu kutoka huko, umetukumbuka kama wana wa Israeli, umetukumbuka Baba kututoa Israeli tena Baba, tunarudi wapi Baba? Tunarudi wapi Baba? Tunarudi wapi Baba? Tunarudi wapi? Naenda wapi? Natoka wapi tena? Nitoke kule Baba, tena nirudi kule tena tena tena, atasomesha watoto wangu nani?
Naitwa Rachel Juma, mwezi wa 5. Jana nilikuwa na matatizo mengi tu, lakini kupitia madhabahu hii hapa nimeona mafanikio katika maisha yangu. Kwa kufungwa hii inaniuma, maana mimi leo nimeponywa, wako wengine pia ambao wanaponywa kupitia madhabahu hii. Inauma, kwa nini wafanye hayo? Nasikia uchungu sana kwa huduma hii kufungwa. Kwa nini anayofanya mbona ni ya Mungu? Kwa nini unamfanyia hivyo?
Mimi naitwa Walidi Mbondweke, natokea Mzinga Kongowe. Sababu huduma zake ni nzuri na ni za kweli. Sababu wiki iliyopita mtoto wangu alikuja hapa, alikuwa na matatizo ya kudondoka. Ukimtajia mapepo tukisikiliza kwenye TV, tukiangalia kwenye TV, kwenye maredio kuhusu kiboko ya wachawi anadondoka. Kwa hiyo tukashauriana na mke wangu tumlete hapa Buza wiki iliyopita. Kweli kuja tukafanikiwa, akamshika. Alipomshika akamuombea ombea anavyojua yeye, sasa hivi mtoto mzima kweli adondoki na tatizo lolote. Ila mimi mwenyewe nasumbuliwa na kichwa kila siku ya Mungu. Nasumbuliwa na kichwa. Sasa jana juzi mke wangu tunagombana kila siku swala la kuja hapa. Leo wenyewe tulipoamka tu asubuhi ugomvi, hata chai sijanywa ili nije kwa kiboko wachawi. Kweli nimekuja hapa nashangaa na kuta watu wamejaa, alafu sijui amekumbwa na kitu gani, kama amefungiwa au amezuiliwa. Naiomba serikali kutokana na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni kipenzi cha kila Mtanzania, naomba mrudishie huduma, sababu anasaidia watu. Ni kweli kama kuna mtu anamuongelea vibaya, si utapeli, si nini, limkute yeye kama yeye. Mimi natoa ushuhuda kwa sababu mtoto wangu amefanikiwa kweli.
Leo imeniuma sana. Tena sana leo imeniuma. Kwa sababu mimi nimefunga safari, nimetoka mbali. Si unanielewa kaka? Nimetoka mbali, nimetoka Mbande, sehemu moja inaitwa Tambani. Na familia yangu yote nimekuja huku.
Tumekuja kupata kiboko ya wachawi.
Nimekuja kupata huduma. Kwa hiyo leo imeniuma. Kwa nini wamfungie?
Taarifa imenikuta hapa kwa sababu niko katika redio tunamtafuta hatumpati.
Imenifikia hapa hapa, sielewi. Yaani jana usiku tumefanya kumtafuta kwenye redio. Tafuta tafuta haswa, hatujampata. Nisaidia vingi. Na ndio maana leo nimefunga safari, nimetoka nyumbani na familia yote ina matatizo. Huyu mtoto huyu alikuwa anakojoa. Yaani kila siku ya Mungu ni kukojoa. Na kukojoa kwake sio mara moja. Kwa siku anakojoa hata mara 4 siku moja. Huyu mtoto. Hii Jumapili nilokuja leo ya tatu. Jumapili ya kwanza nimekuja nikapata maombi na mwanangu akapata maombi na yale maji nikanua na mafuta na sabuni. Umeona? Nikaja nyumbani nikamshughulikia wiki nzima. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi amepona huyu mtoto, akojoi. Yaani hakojoi hata mara moja.
Yaani mimi hapa mfano sijawahi kutoa 150,000 hata siku moja. Yaani mimi nilikuwa nikiamka asubuhi sina kazi, sifanyi kitu chochote. Yaani sipigiwi simu nikienda kuomba kazi, mama nimewekwa getini, lakini mpaka ninavyokuambia sasa hivi nimepata kazi. Na tokea nije kwa kiboko ya wachawi nimepata kazi. Nafanya kazi leo, nimekuja hapa kwenye ibada ili mradi niendeleze mambo yangu, kesho niamkie kazini. Umeona? Nakuja hapa nakuta mmemfungia. Mmemfungia kwa sababu gani? Mnaona tunatibiwa. Sisi wengine tulikuwa tulali usiku, vitu vinatutembea, lakini mnakuwa hamuamini katika mambo ya uchawi. Uchawi upo.
Lakini nimeenda kwa huyu baba kanisaidia. Nilikuwa sina kipato katika biashara zangu, lakini amenisaidia kadiri ya uwezo wake. Sasa hivi nauza biashara zangu vizuri, nina maisha mazuri. Nilikuwa sina kiwanja, nimenunua kiwanja. Nilikuwa sina pikipiki, nimenunua pikipiki kwa sababu ya kiboko ya wachawi. Kazi yangu mimi mama ntilie tu. Kwa nini jamani Tanzania? Kwa nini wa viongozi wetu jamani? Kwa nini msisaidie huyu mtu atoke? Kwani kafanya kosa gani ambalo hawezi kusamehewa, hawezi kusikilizwa?
Mimi naitwa Suzana Gabriel, natokea Kigamboni. Kwa kweli nimeumia sana asubuhi nilipofika hapa kwenye ibada, nasikia pasta yetu Dominic Kiboko ya Wachawi hayupo. Kila nikijaribu kuulizia tatizo lake kwa kweli silijui tatizo ni nini. Mnachoasii serikali kama serikali, Mama Samia atuangalie sisi wananchi walio chini, tulikuwa tunapata sana msaada hapa.
Kwenye hili kanisa la Pastor Dominic Kiboko ya Wachawi. Lililonileta hapa, nilikuwa nimeparalyze. Mdomo ulienda pembeni, mkono ulikuwa umekunja, mguu nilikuwa sitembei, tumbo lilikuwa limevimba. Baada ya kugusa hii madhabahu, kabla sijaonana, nimepona.
Natokea Mzambarauni. Nilikuja hapa siku ya Jumanne, nilikuwa nimechukua kiberiti na washa moto. Ghafla nikakuta nguvu sina kuanzia humu mpaka chini, siwezi hata kunyanyuka. Ndio mwanangu akanileta hapa, kunileta hapa ndio nikaweza kunyanyuka. Kunyanyuka ndio leo nikaja tena kutaka tena huduma nyingine ya Jumapili, sijamaliziwa. Nakuja hapa ninakuta hali kama hii. Ndio nimekaa hapa nashangaa na mimi najisikia vibaya, lakini nilikuwa nimekufa kuanzia kiuno chote mpaka miguu, siwezi hata kunyanyuka.
Diana Kimario, natokea huko Makumbusho. Yaani mimi nilikuja hapa kweli, nilikuwa sina mbele wala nyuma. Biashara zangu zinaenda. Ni chumvi tu na mafuta yake na maombi yake ambayo nayasikiliza mimi. Yaani unaweza kukuta maelewano ndani ya hamna, lakini maelewano yanakuwepo. Unaweza ukachukua maji yako ukamwaga ukaitwa mchawi. Kama mimi nishaitwa mchawi, hapa namwaga maji. Jamani, Mama Samia aingilie serikali, aingilie nani ili jambo kati, watu tunapona jamani. Mamangu mwenyewe nimechukua mafuta nikamtumia, alikuwa anaumwa mgongo miaka 24 amepona. Umeona? Sasa kwa nini wamfungie baba? Wasimfungie jamani, sisi tunapona. Mwanangu mwenyewe alikuwa ameshaanza kusimama, miguu hajachanganya. Nimekuja hapa mwezi wa 5 tu, ni miezi 3 tu. Lakini mtoto anachanganya, Alafu mimi naona kuinuliwa. Alisema kimfano, kuna siku alisema kwamba biashara, mtu ambaye hana biashara. Naona kuinuliwa sasa, naenda kuanza biashara, msingi nimepata. Na mimi napata hela, si hela nazipata wapi? Namshukuru Mungu kwa kweli.